Kuna kijana fulani hapa anajiita Samuel, Kasamuel Makoure.
Samuel Makoure.
Kasamuel Makoure ametukana Ruto, akatukana Raila, akakutukana, akatukana kila mtu. Unaweza mwambia nini ndugu yangu?
Mimi naweza ambia Kasamuel, namba ya kwanza arudi Umasaini aende achunge ngamia. Unasikia? Sisi hatumtambui. Wakati William Samoei Ruto alikuwa anatafuta mkubwa wa Gen Z, alikuwa ameingia ndani ya drama amejificha. Mbwana sahi ile maneno imeisha, ndo anapanua mdomo wake ambaye sijui anaitwa anakaa aje. Anakuja kuongea, anaongea kama nani? Yeye anaweza kuwa kiongozi wa Gen Z ama sahi ameona ako na shida, ameona amekaa kwa baridi, anataka atafutiwe kazi. Wacha tukuambie kijana bwana, hata sisi tumeenda shule, hiyo kizungu yako haitutishi, haitutishi bwana. Sisi tunakuambia hivi, wewe sema ni kazi unataka, lakini usikuja kujidanganya hapo wewe ni kiongozi wa Gen Z. Hakuna vile tutakubali. Hata Kasipul alikuwa amesema anataka kukuwa msemaji wa Gen Z, tulimkataza. Who are you Kasamuel? Wewe ni nani? Unakuja kuongea kama nani? Tunakuuliza wewe ni nani? Wacha Ruto afanye kazi. Na hii mambo ya kuja kuanza kuaddress baba, baba si nyanya yako. Baba amekushinda na umri, wewe ni mjukuu sijui mara ngapi. Wachana na baba Raila. Tunakuambia Kasamuel, wewe, sisi hatutakubali ujinga wako hiyo, na ukiendelea tutakutafuta, tutakusalimia. Hii ujinga hatutakubali. Sa ile Ruto alikuwa anatafuta kiongozi, Ruto ameng'ang'ana, Ruto ameng'ang'ana, ameita watu wa kanisa, ameita wazee, ameita nini, mpaka akaenda kwa Twitter anataka viongozi wa Gen Z. Ulikuwa wapi? Ulikuwa kwa bathroom ya nyanyako ndo unakuja kutaka kupanua mdomo hapa? Tunakuambia sisi hatukuogopi bwana, hata kama umesoma mpaka imefika no education ahead, hatutaki kujua. Sisi tunakuambia kama ni kazi unataka Ruto akupatie, enda akupatie kazi, enda uombe IT, enda uombe kazi hata ya kupanguza choo ya Ruto. Hiyo mchezo tumekataa, hatutaki tuone Ruto akisumbuliwa. Saa hii sasa ndo Ruto anaenda, ndo Ruto sasa anaenda kumetameta, ndo Ruto sasa atafanya kazi na amani, maana already ameshashikana na baba. Sio kijana ingine imeparara hapa hivi inatembelea suti moja from Monday to Sunday inataka kuja kuaddress baba. Tunakuambia wewe kijana, wewe chunga bwana, sisi hatukuogopi bwana. Wachana na Ruto Samoei afanye kazi. Hata Gachagua pia amenyamaza na ametii. Gachagua ndo alikuwa anasema ameweka mitego kona zote, lakini sasa hii anasema ametii. Who are you Kasamuel? Ati anaitwa Kasamuel nani?
Kasamuel Makoure.
Makoure. Sikia hata jina yake tu inakaa yeye mwenyewe. Eh? Hauna aibu bwana, mimi sikuogopi. Jina langu naitwa Heart of Lion. Na utatujua sisi ni wakina nani. Na tunasema wacha uitishe hizo maandamano zako hapo. Tutawatoa kwa hiyo barabara. Ruto, sasa utuemploy sisi. Tudili na hii kijana na tudili na group yake. Tudili na group yake, sisi hatuogopi. Haitakuwa unakuja kusumbua president. President sasa tunataka anunue masuti zingine. Makaunda suti ziongezeke.
Eh?
Sasa tunataka makaunda suti aongeze. Maana sasa Ruto anaenda kunona hata kupita nguo zenye ako nazo sasa hii. Sasa hii kiatu yenye atakuwa anapiga rangi. Mheshimiwa Rais, mimi sina kazi bwana. Hata naweza kupigia tu kiatu yako rangi.
Asante sana bwana.
Okay. Greetings, Kenya, once more. We, the people of Kenya, have in the last 1 month taken to the streets to exercise our constitutional right to picket and present petitions to the relevant authorities. Within this period, we have seen a number of changes, which include 1. Dismissal of the draconian finance bill, which was meant to make life unbearable for Kenyans. 2. Cabinet reconstitution to have the face of Kenya and have some level of competence. 3. Scrapping off of some of the unconstitutional offices. 4. Bringing back sanity in parliament and the doctrine of separation of powers. 5. Brought back Kazi Mtaani Youth Program and the reconsideration of the university funding model. 6. We have instilled empathy and humility amongst the leaders that they no longer show intentions to run roughshod over us. That all these have been achieved within such a short period of time, we can unequivocally say that the people have intermediately had their way. We, however, look up to more drastic changes as clearly stated in our list of demands. In this period, we also almost sent Ruto home, But we apparently gave him enough time that he quickly learned to shoot without missing. So the next time we meet, we shall make sure that we fly without patching. We therefore call upon our comrades in Kibra, Kawangware and Mathare to stand down, our returning officers from Kayole, Kitengela and Dandora to lay low, and our special commandos in Githurai and all across the country to stay comatose. We live to fight another day. Next time, let us not be in the habit of attacking everyone, including the political leaders who in this context voted no for the finance bill. We must clearly draw a line between our friends and foes. The enemy of our enemy should be our friend. As Bunge la Mwananchi, we shall remain steadfast and hawk-eyed and will not shy away from calling out the government from time to time. A good society is made up of men and women who plant trees knowing very well that they will not be there to enjoy the shade. We also send our condolences to the families of those of us who lost their lives and those who were injured during this time of civic struggle. We shall continue pursuing justice for them even as we continue in the search for those who are reported to be still missing. All sovereign powers belong to the people of Kenya and shall be exercised again whenever necessary. Thank you, Mr. President.